Makamasi in my big car, a car that is hardly going to run on those roads for a year or two. It is going to break down.
Eh,
Hmm? Liabilities. Mnanunua liabilities, mnaringa na liabilities.
guy.
Get the fuck out of here, guys.
Oya.
Msijaribu kunisomea. Mi nishaona wazungu wako na do.
Kwa woza woza.
Sawa? Vile wana behave.
Eh.
Ati uko na nini? Umenunua nini? Akili ya colonizer.
Imagine Nyako hizo do zote zenye ameshika hapa kwa TikTok, ati ni mtu mwenye anashuka majua na kamkuka kwa rentals. Pigeni tu hiyo hesabu pole pole, alafu vitabu mtaniletea nini on Saturday. Pigeni, chukueni tu kitabu mpige hiyo hesabu pole pole, zile do zenye Nyako ameshika hapa, malions, mapesa zenye ameshika hivi zimepitia kwa mikono zake huyu mdhema. Nyako ni mtu sahihi ati anafai kukua Kenya ama anafai kuebaka na kamjengo kake hata kameshaisha, anaingia kama ametulia. Huyu Nyako. Nyako ni mtu sahihi wa kurent nyumba ya udu kama hii ya 45,000 hata anakaa ndani. Ayayaya. Kweli mzungu alisema opportunity comes once in your lifetime. Hakukosea mtu wangu.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mimi siku hizi sitaki kuongea. Kwanza sahii niko Kenya, niko disciplined. We nijikute. Nitapiga nduru nikishatoka. Hebu niwaulize. Madam Mapesa. Hey, blogger shafika. Wacha ninyamaze. Si bloggers huwa wananistalk.
Najua, wacheni niwaambie, siku yenye Nyako atapata furaha ya roho. Na sijui mtoi alifanyiwangwa nini akiwa mdogo. Nyako anakuanga na makasiriko ingine, sijui itamtoka siku gani. Kuna something tu yenye Nyako alifanyiwa yenye inakuanga inamfuata mpaka saa hii. Hakuna siku yenye utaona Nyako kama amefurahi. Kila wakati ni vita, kila wakati ni sijui anachamba nani, mara kuongea mbonyo, mara kukunja uso. Yani sijawahi elewa, ni kama anakuanga na childhood trauma ama kuna kitu. There is too something because guys, amwezi niambia mtu anaweza kuwa amekasirikanga 24/7. Hakuna mtu, hakuna vile mnaweza ni convince muniambie mtu atakuanga anakunjanga sura kila wakati ati amekasirika, anakuanga kona bad vibes 24/7. I don't even understand what happened to her. I don't even understand because this is not even normal. This is not even normal, guys. Eh? Hey. No, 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 no. Hapana, hii sidhani, hii si haikwangi normal.
Charity wako. There are people looking for chaos. When I'm shouting, nikitukanana, that is the best time. But when good things are happening, You will never see them. Sa zile sura yangu haina nini, haina makeup, sura haina filter, sijui filter ya nani ilipotea. Kuna filter ya mtu imepotea hapa kwa TikTok, mnatafuta. Mtu anaishi kwa vumbi. Ati anani address.
What?
Mtu hawezi vaa viatu za white mara mbili. Ati anani address. Ana
Hey, tulimuaddress tukiwa wengi ama ni mimi hapo nacharazwa guys? Analyzers wengine walimuaddress kwa sababu nakumbuka vizuri sana vividly. Ni mimi nilikuwa nimecheka nikilinganisha akiwa Ole Sereni vile alikuwa na glow na sai. Kwa nini najishuku? Kwa nini nilikanyagwa? Aki jana sijakuwa. Aki jana nimekanyagwa guys. Nakumbuka nikimuanalyze juzi, jana sijaingia live. Na ni mimi nilikuwa nalinganisha picha ya Ole Sereni na sai. Kwa nini hapa naona ni kama anacharazwa guys? Justice for Pau. Ebu guys nigongeni hiyo nini moja. Nigongeni handat moja. Manzejo, manze tunatusiwa na bado ndio tunafai tuchange. Official Luobe, justice for Pau. Imagine natusiwa na bado sisi ndio tunafai tuchange. Yaani sisi watu tunakaa kwa vumbi bado ndio tunafai tuchange na bado tunatusiwa na vumbi yetu guys. Aya, kumbe niliadresiwa siku. Kuna analysis platforms zingine. Kwa nini hapo manzejo hapo nao nimejishuku? Hapo naadresiwa. But ni life. Hata mimi.
Mentality wako. There are people looking for chaos.
Hebu acha nisikie tena.
When I'm shouting, nikitukanana,
Aya.
that is the best time. But when good things are happening, you will never see them. Sa zile sura yangu haina nini, haina makeup, sura haina filter, sijui filter ya nani ilipotea.
Ya Mungu. Hakuna nyako.
Kuna filter ya mtu imepotea hapa kwa TikTok, mnatafuta.
Hata mi nakujanga bila filters.
Mtu anaishi kwa vumbi.
Ayaya.
Ati anani address. Mtu hawezi vaa viatu za white mara mbili.
Ayaya.
Ati anani address, ana tieno.
Aki justice for
Mtu hata hajai nusa hata mlango ya Lufthansa, ana tieno.
Sorry.
Mtu anakula nyama zingine hata ujui zimetoka wapi, nyama za porini.
Pole pole.
Anani address mimi. Mtu anatumia token.
Ai. Hai. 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 Dola.
Mtu anatumia hii gasi inalipuka kwa nyumba. Anani address me Atieno. Atieno European.
Out. Aki guys, justice for Pau. Unanya na dressiwa.
Guys, most of you will not even see my age. Kuzeeka. Kuzeeka ni bahati siku hizi. Hata hii age yangu hamtaona. God forbid, Mungu aniongeze another 30 years. Most of you will not be.
Na mkae mkijua hiyo do ya watu wa vumbi. Mkae mkijua hiyo do ya watu wa vumbi ndio pia Nyako anataka. Thank you very much important. Mkae mkijua hiyo do ya vumbi ya watu wa tokens. Bado ndio anahemea hiyo do yetu. So sielewi. Najua maybe tuko wengi wenye tuliwa analyze. Hata mimi nilimuanalyze na wanda mwenye Matthew Jishu. Maybe tuko wengi, jili sijatembea kwa analysis platform nisikie pia hao kama walikuwa na maoni. Nakumbuka the last time ni mimi nilikuwa na comment section ndo wanani misleading, wanasema ati Nyako aliacha filters majuu. Comment section mnaona vile mnanitupanga kwa ngori. Comment section na haki ya Mungu nyinyi. Sasa hii vile nasoma comment ya Ringlita, Rusha, alafu naingia kwa ngori. Lakini kusema tu kweli this time around her glow. Kusema kweli this time around ni kama weather ya Kenya imemkata kata kata.
Ongeeni ukweli iwatoke. Kwani mnafikiria mtacharazua na masaa mangapi? Ai, hata kama sio sisi tunaadresiwa, tuongeeni ukweli. Hii weather nayo imemkataa, ama tuseme labda ni niadu zimepunguzika, ama tuongeeni tu ukweli. Kwani mnaogopa? Kuna vile mkwanja ni kama imepunguzika, mtu wangu. Asijaribu kusema ati lighting ya Kenya ni mbaya. Si sisi tunaingianga live. Ai, si sisi tunaingianga live watu wangu. Eh? Sisi tunaingianga live. Hata saa zingine mimi naingianga live bila filters. Most of the time mimi naingia live bila filters. Nilivanga filters siku moja, siku yenye nilikuwa kwa guest ya Menas. Sivangi filters mimi. But my friend, ai hapana. Ongeeni tutoke. Kuna vile ni raundi nyako. Hata mnaona hata nywele si mnaona hata nywele inakaa kama mrengeti. Si mnaona hata nywele imekusanyika hivi kama mrengeti ama kapeti zile za faa. Tunaongea tu kweli tutoke. Msiogope kubonga. Sawa? Acha nikuongeleshe kidogo. Anatatua kesi.
Chungeni, kuzeeka ni bahati. Hivi mnanitusi, mimi ndio nitawazika. Leo tunaenda kwa matanga ya fulani, leo tunaenda matanga ya fulani, na hii sura yangu mbovu. Kuzeeka ni bahati. So sura yangu ni mbaya, nikate shingo nitupe. Nichukue sura ya Gen Z nivae. I stay young forever. Are you guys for real? Mmezidi. Mama
Unajua shida ya Nyako ni vitu kumuingia kwa roho pia saa zingine. Mi ni mara ngapi nimeambiwa niko na sura mbaya? Ni mara ngapi mimi nimeambiwa niko na sura mbaya mimi Paul? Mpaka nikawekanishwa sura ikikaa kama hornbill. Did I even care? Si mimi naingianga bado live naingianga bado live na uso, kwani shida ya Nyako ni kitu kidogo ishamuingia ndani ya roho, kitu kidogo ishamuingia. Bora mtu hajakutusia mtoto na wazazi kuambiwa uko na sura mbaya kwa TikTok ni constant. Ala, tunaambiwa ngwa daily tuko na masura mbaya. Eh? Tunaambiwa ngwa daily sisi tuko na masura personal. And tuna Nyako. Sasa ona vile ana address watu amekunja uso. Eh?
mzee, shosh. Lakini women of my age, sijawahi sikia wanawake age yangu, some of them are older than me, wakiitwa shosh. Mi ndio nga shosho. Kwa nini? Juu mimi ndio ninawatetemesha. Mungependa lifestyle yangu. Mungependa mkuwe na closet? Hamna. Mungependa mvae Zara? Hamna. Mungependa mtembee na Lufthansa? Hamwezi. Mungependa mzae na wazungu? Hamjazaa na wazungu na hamna hiyo opportunity. Ni wivu,
Aya. Eh?
jealousy. Mimi
Ala, kuzana mzungu tena ni achievement. Hii analysis ilinipita. Kuzana mzunye tena ni achievement guys. Na no wonder ako kwa my Airbnb mpaka saa hii. After kupata hizo do zote kwa TikTok, kama hii ndio akili, asivuke nayo barabara. Nyako, kama hii ndio akili umebakisha, usijaribu kuvuka nayo barabara. Jili na kuonea 18. Gosh. Hii analysis ni ya siku gani? 22 hours ago. Yaani kuzambaka na mzungu ni achievement, kukwa na closet ni achievement. Wewe unakuja Kenya unakaa kwa manyumba za kurent, wengine wanakuja Kenya kuishi kwa manyumba zao. Uko na akili ingine. After umepata mabilioni ya pesa hapa kwa TikTok, bado uko kwa marentals.
We chekesha, tutakuchamba.
Ndio ninawatetemesha, mimi ndio ninawa challenge.
Gosh, sikuwa nimesikia hiyo.
That is why hamunipendi na mwezi kunipenda juu mimi ni ule mzee.
Haya.
I am the game changer on Kenyan TikTok. Take it to the bank and keep it there. Hakuna siku mtanipenda. So long as I am challenging you, hakuna siku mtai kunipenda. Binadamu wanapenda ule mtu amchallenge. There are people earning good money kwa hii platform na ni wa Kenya, na huwezi sikia wakitajwa popote because they deserve it, because they don't challenge anybody. Wana pesa zao wakiweka chini ya mattress. Hauwezi jua kama wako na do ama hawana, because they will never challenge you. Mimi napata pesa na shine nayo online.
Guys, kuna watu wengine maisha zao hazikuangi open book. I'm one of them. My life is not mimi maisha yangu si open book. Maisha ya Nyako ni open book. So kuna watu wanaoptingi kukaa hivyo. Mimi mbali mali mtaona ni hiyo, ni hiyo, ni hii nini yangu, hii meza. Hii mbali hapa ndio mbali mahali mtaona, because kuna watu wengine maisha zao si open book, because at the end of the day ukiweka maisha yako open book kuna kuanga na a lot of enemies. A lot of enemies, na watu wengine no wonder wanasemanga wacha wafichilie tu maisha zao. Thank you. Nani amenitumia heart me? D, thank you Daisy. Eh? Hebu imagine unachapa tap tap alafu unakuja kulipa nyumba ya 45,000. Imagine unachapa tap tap alafu hiyo pesa ya tap tap rent pamoja na deposit 90,000. Na hiyo 90,000 pesa haiingii vile alikuwa anategemea. So aachane tu na watu maisha zao si open book.
Hampendi. Angalia, nimepiga tap tap 2 months only. I'm already on the streets of Nairobi doing what none of you anaweza kujitolea afanye. Yeah, I am the game changer. I am the pain in your ass. Na lazima munitaje. Juu msiponitaja, market yangu itakuwa imeisha. I have to stay relevant on Kenyan TikTok by you shouting my name. Good or bad, you must keep me going.
Mahala.
Maumbwa. How does a young person argue with an old woman? Wewe ni mzee, wewe ni shosh, uko na sura mbaya. Why am I challenging you to mention my name? Why are you mentioning my name if you are better than me? Why are you taking your ample time to talk about a grandmother? Are you listening to yourself? Umbwa.
Oneni shingo.
Unajisikiza? Shouting with an old woman's name. I must be challenging you. I must be perturbing your ego. You want to be me. You can't be me. The things I have achieved, hata kama ni zero kwako, mimi kwangu ni something.
We.
Lazima mtanitaja. You must mention my name. You must talk about me. Ndio nikuwe relevant. Other than that, hakuna mwana a TikTok woman mwenye asha achieve vitu nimeachieve kwa hii platform. Take it to the bank. The number of people I have helped 3 years. Hakuna mtu anaweza fikia. So my worth relies on the number of people I have rescued, not how much money I have. Sawa. Wewe ukibweka hapo uko na gari gani? Uko na takataka gani? Me, I'm busy helping people on the streets of Nairobi. That is where my worth is.
Na tangu akuje amewapikia mara ngapi? Tangu akuje amepikia hao street kids mara ngapi guys?
Hii ni mboka gone wrong. Tangu akuja amewapikia mara ngapi? Hii nayo ni mboka gone wrong. Oneni kila wakati Nyako anakuanga amenuna. Mara moja. Kila wakati Nyako anakuanga amenuna. Sasa feeding street kids na ni mara moja tangu akuje. So hii mara moja ndio feeding nini? I think Nyako ako in denial. A lot of people wanatengeneza do na yeye amekuja tena kujiwaste tena mara ya pili. Double tragedy. Last born, hii ndio inaitwa double tragedy. Ile ya mganga akafikiria akikuja tarudisha ile do ya mganga tena, pia imegonga tena mwamba, imegonga tena ukuta. Anajiuliza sasa hizi ni mawot. Ha? Anajiuliza tena hizi ni manini? Anakuanga amenuna 24/7 mtu wangu. Aki Alan Kusmail anakuanga amenuna 24/7. Sura inakunjikana vibaya. Smile. We. Anyway, keeping up with Nyako. Guys, watu nani we Miss K hujanitumia heart me. Miss K tafadhali hujanitumia heart me Miss K. Watu wenye hamjanitumia heart me ninawaona. Akina Zalex hamjatuma heart me. Shaniz umetuma heart me. Thank you Zalex for the awesome heart me guys pale juu. Thank you Jebua. Guys, tumeni heart me, tumeni heart me pale muendelee kunitapia tapia heart me na niko na donuts. Heart me donuts, heart me donuts. Ukinitumia heart me unaambatanisha na donut 2, 3, 10 hivyo hivyo. Asante.
Mtu akimaliza kwenye address anaenda ku download token ya 200 ndiye ishi. Me, I've never put token in my life. Oh. I don't even know what is token. And I left Nairobi when there was water. Maji haikuwa inapotea the whole week. Sijui maji inachotwa sijui lini. Me, I left Nairobi when Nairobi was Nairobi.
Unaona akili yake guys? Guys, mnaona akili yake? Thank you Zalex. Guys, mnasikia akili yake? Huyu ajui sisi tuko na maji 24/7. Guys, sikieni tu, yani Nyako ametuweka sisi watu wote wa Nairobi tunateseka na maji. Brenyo ya Pau, thank you. Ah, watu watoke bado ndio wanataka do yao. Hey, Caramel Dior reached member level 20. Caramel Dior. Ati sisi tunateseka na maji wapi guys? Wangapi tuko Nairobi na mnateseka na maji nione? Nowadays kuna boreholes zimechimbwa, tunatumia maji za chumvi. Hata kama hatupati maji za kanjo, tunatumia maji ya chumvi. Wangapi wanateseka na maji? Ni huko mahali Nyako alienda kukomboa peke yake. Mahali maji inakujanga kutoka Friday alafu inafungwa on Monday. Maji ni ya, inafunguliwa on Friday, zinafungwa on Monday, maji za buru. Ai, mwambieni Nyako atembee. Watu
Hata Nairobi haifai kuitwa Nairobi, inafaa kuitwa Ushago.
we ende Mombasa basi.
Hebu mnichangie hapo, msiniangalie tu watu wanza. My work is in helping people. And imagine the best TikToker with the best car.
I don't see any worth in those things. Mimi the only passion I have ni ya kudress up,
Alafu umesikia Jay na bado ametutusi na bado tumchangie, si ahamie Mombasa. Imagine Jay tumetusiwa alafu bado tunachanga. Yaani Nyako ujisikia kweli? Mara tunafika tao na 5 hours ama nini? Mara tunaishi kwa manyumba za tokens, mara tunaishi kwa nyumba za vumbi, tunaishi kwa vumbi, hata tuwezi tembea na viatu za white siku mbili. Alafu at the end of the day tena tunaambiwa atio, tunaambiwa tena tuchange. Hebu tusikie Susan anasema nini, nimemwona kwa guest. Susan nai,
Good morning, Pao.
Guten Morgen.
Guten Morgen. Kabla huyu aongee, anaongea na pesa ya Kenya. Atoe pesa yake kutoka kwa mfuko yake ndio tumtambue. Anasema achangiwe. Sasa ako wapi? Ajenda Serena. Mbona this time ajenda Serena? Five Stars Hotel. Tumtambue. Mbona ajenda Serena? Nyako, mbona ujaenda Serena? Tukutambue. Ulikuwa unaringa na pesa ya Roso. Roso alikwepa. Yes, alikwepa. Hakuna lion utapata. Unasema ati sa unajiringa ati umeenda wale si watoto ulipatia chakula, wale ni wanaume wazima walikuja kutoka mjengo wapate lunch. Wale ni wanaume wazima walikuwa wametoka mjengo. Wale si street kids. They are not street kids. Wale tuliona ni wamama wazima wa baba wametoka kwa mjengo wamekuja kukula lunch kwako. So usitulete, rudi Germany ukuja ukafanya kazi. Idiot. Ah, nimechoka na huyu mwanamke by the way.
dress nice. That's it. Na kama sura yangu ni, hebu mnichangie. You want people to stay young forever.
Hebu mnichangie.
Hebu mnichangie. Filter ni.
Hata katasi ya kuomba bado ana. Hebu mnichangie. Some things hata
Hebu munichangie. Alafu mtu ametoka Ujerumani ati anaambia watu wa Kenya, hebu munichangie, ametoka Germany. Ametoka Germany mahali kuna opposition ya watu kupata pesa. Unaweza kwenda kufanya kazi hata ufanye kazi mbili upate pesa bila yani huyu mwanamke yani huu dem, huu mama si dem, ni mama. Mwangalia kwanza hiyo t-shirt alikuwa amevaa siku mbili hata hakuoga. Mwambieni akaoge, anaogopa maji. Anaogopa maji kwa nini? Akaoge. Go and shower please. Go and get shower first before ukuja waambia watu wakuchangia. Go and get shower.
Thank you. Wamoro Mwaura, chukua mic.
Good morning.
Good morning.
Nimesikia akisema yeye amezaa na wazungu. Si ako na mtoto wa Kiafrika ama where do we draw the line?
Ako na mtoto wa Kiafrika ukweli.
And why does she brag na kuzaa na wazungu? Kwani kuzaa na mzungu ndio kusema nini? So sisi wenye tumezaa na Waafrika, where do we draw the line when it comes to who you get kids with?
Hata ndo nashangaa.
And for me, it's not for me, okay.
Wacha nikuambie kitu moja. Huyu ana brag kuzaa na mzungu. Mimi watoto wangu wote ni wazungu, ni Africans, si ndio? Niko na watoto wawili ni Africans. Yeah. Ngoja nifungue kamera. Pao. Ngoja. Hii si achievement. Wacha niwaambie kitu moja. This is not achievement. It's not achievement.
It's not an achievement kuzaa na mzungu.
Kuzaa hii, ona, huyu ni nani?
Wow, beautiful baby.
Si ni mzungu? Yeah? Huyu si ni mzungu?
Kamzunye.
Haya. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Si ni mzungu?
Kamzunye.
Yeah? So this is not achievement, Pao.
Yeah.
It's not achievement kuzaa na mzungu. Mi kwanza nilikuwa nataka kuzaa mtoto Mwafrika, lakini Mungu akaninyima. Unaona, ikatolewa kizazi 3 years ago.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa nataka kuzaa mtoto Mwafrika, nilikuwa natamani nizae mtoto mweusi kama mimi.
Beautiful babies.
So kuzaa na mzungu is not achievement. Musiringiwe na mtu hapa ati amezaa na mzungu, pia yako na mtoto Mwafrika. Idiot. Kasia we Nyako, wacha si tumezaa na wazungu na haturingi. Ala.
Haya.
Ah, huyu mwanamke amenikasirisha by the way. Pao pole, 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 pole.
Haya, haina shida. Haya. Wamoro Mwaura.
Okay. Yeah, that was it. Hiyo ndio kitu inanishangazanga saa zingine, saa zote akisema amezaa na, so una discriminate mtoto mwenye alitoka kwa mwili yako juu ulizaa na Mwafrika. Or was it by mistake? And if it was by mistake, in Deutschland uko na 12 weeks ya kudecide kuweka hiyo mimba or not.
Yeah.
So kama yeye aim yake ilikuwa kuzaa na wazungu, she had a choice not to keep that black kid, but she made a choice to bring her to this world.
Yeah.
To ku nini ku inaitwaje, like what do you mean?
To terminate ama.
Meinst du? Was meinst du?
Ich meine, like, does it mean she doesn't love the daughter more than the way she loves the boys? Because
Of course, huyu mwanamke apendi mtoto wake msichana, ampendi.
this geht gar nichts.
Kwani mjai kusikia akisema mtoto wake ampendi?
Das geht gar nichts. Sie hat doch eine Chance abzutreiben.
Ampendi.
Aber dann, mein Gott, ey.
Yeah, angekuwa na chance ya kunini ya kutoa hiyo mimba, lakini alikuwa anafikiria amebeba mzungu, kuzaa akazaa mtoto mweusi. Kwani hujawahi kumsikia kutoka Facebook?
It is so sad. It is so sad. It's just so sad. For me, it's just so sad. Love your kids equally and individually.
Alienda Kiva, ngoja nikwambie, alienda akalala na mzungu, kulala na mzungu, akaenda akapata ule mgana akalala na yeye, alafu akabeba mimba. So ako amejua kwamba amebeba mtoto mweusi. Unasikia vile alizaa ule mtoto ndiye akashtuka, akapata amezaa mtoto mweusi. Alikuwa anafikiria amebeba mtoto outcast. Hiyo ndio shida.
But si kuna free adoption, si angempeana
Angempeana, lakini sasa angempeana aje?
badala ya kushindanga akimcriticize.
Na ako amepata papers ya kuishi hapa Ujerumani, ako amepata papers ya kuishi hapa Ujerumani, angempatiana huyu mtoto.
It is so wrong. Nathan. Okay, sawa. Pau, ciao.
Tschüss. Haya, thank you guys. Thank you my guest. Asanteni sana kwa kuku.
Eka Frankfurt Airport. Nitaenda kuichukulia hapo. Unafikiri ku live stream na token ni kazi rahisi? I'm live streaming with token and what not bundles. Si sura itatoka tu hivi kama baiskeli. In Europe I stream with electricity. What do you expect? That is why there is difference. Kama sura yangu inakaa kama nyungu. Juu ninatumia bundles. Sura yangu haijazoea hizo vitu.
Mpaka sahii Nyako hajajua token ni electricity. Mpaka sahii Nyako hajajua tokens ni electricity na hajajua hata uingie live na bundles, uingie live na wifi, bora uko live na uko online. Kwa nini sisi hazitutoi hivyo? Ama sisi guys, nikienda out God must be crazy, natumianga nini? Sina nini, beautiful smile. Na by the way nitanunua ka portable wifi. Sa ile naenda out zangu mnanionanga siku yenye ninaenda out. Beautiful smile si mimi natumianga bundles, ushaona nikitokelezea hivi. Na si kwa ubaya, mshaiona nikitoka bundles. Hakuna tofauti ya bundles, wifi, bora uko online. Na tokens nyako ni electricity, ni stima. Sasa yeye anasema ati anatokelezea hivi, Anasema natokeleze hivi kwa sababu ya tokens na ama ana ring light. Ama Nyako ana ring light. Ako na ring light hapa Kenya, maybe no wonder. But hata mimi siendangi mahali na ring light. Hawezi beba ring light kuenda mahali.
You are asking me why am I looking the way I'm looking?
Thank you, Mena.
The token
Thank you, Menas.
and bundles.
Ona.
iPad yangu. Haya. Mmechanga. So far mmechanga. So far mmenichangia 27.
Oh, thank you, Menas.
Sema neema ya Mungu kunilocate.
Thank you, Menas, for the handout.
You have changad 28. Kama
Thank you guys for the handout. Menas, asante. Well, niko karibu kuingia analysis yenyu, Menas. Kwa hivyo kama uko live utanizoom. Ya jana. Thank you for the handouts, guys. 27,000. 27,000. Na saa hii hiyo 27,000 Enigma Meru Priti angekuwa shatuma akiwa peke yake. Hiyo 27,000 Enigma mgani mwingine tuko naye? Kumbe ule Enigma sijui ten nini ilikuwa ni Meru Priti. He, sikuwa najua huyo Enigma ni Meru Priti. Nilisikia jana akiongea kwa Magda. Nikasema ai salala, kumbe huo ni Meru Priti. Enigma sijui ten sijui what. Na vile alikuja kuniosha hapa na donut, si arudi tena yake. Huyo ni Meru Priti nilimsikia jana. Na Enigma sijui 444 sijui nani, kumbe ndio Boskana. Jay ameshawashika. Wako watatu, MP Roch na Boscan pia na Niterilina na Boskana. Jay, kwani unafungwanga live chini ya maji na sijui umeshika watu? BK na Boskana. But anyway guys, huyo na Diana Rose pia alisema pia yeye ni Enigma. Diana Rose alisema pia yeye ako na Enigma. Hai, ati ya BK ni picha tu. Hapana, Sugar Plum. BK yake ni Enigma ina fly. Ya Buskani Enigma ina fly. Ati BK yake si Enigma. He? Aje? Jana si nilimclick. Jana nilimclick. Sijui. Oh, si Enigma. Mi sijui wewe. Ebu acheni ni shughulike na yenye imenileta hapa. Hi Misty. Karibuni. Nikiona hawa najua manigans mbili, najua mboka mboka, asante. Wachaneni na hizo stories za Enigma, mnanikula kichwa. Wewe Nyako 27,000 ungekuwa umetolewa na Meru Priti. Ungekuwa umetolewa mpaka na nani? Enye ulichomanga picha.
nimekatwa. Thank you, thank you, thank you. Thank you so much. Menya 100.
We?
Hawa watu wa sirigi moja siwasemi. 300 wasonga. Asante. 16,458 kutoka majuu. Nameless, haina jina.
Welcome August.
From Australia.
Australia.
Thank you so much.
We.
Ha. Ni Bahati. Wow, Bahati. Let me clap for you. Bahati is my
Hapana, ni ukweli ametumiwa.
gift. Oh.
Ametumiwa hiyo 16,000.
Let me clap for Bahati.
God must be crazy.
Let me clap for everybody mwenye amechanga. Wow.
Hapana, Nala, ni kama ni ukweli.
Thank you so much.
Ameandika hapa
Napenda vile huwa mnachanga nikipiga kelele. Ati mnangojanga nipige kelele ndio mnini mchange.
the upcoming character, thank you.
When I make noise you send money. When I'm quiet hakuna mtu anatuma. Mnangoja nipige kelele. Bahati amenitumia 16,458 World Remit. Thank you so much.
Hebu kwanza pia mimi nirudishe namba yangu pia nione kama mtu ataguswa.
Sylvia ametuma 600 from Germany. Odoyo 100. Tuo 100. Mutua 20.
We, nakwambia raundi. Sugar Plum, Sugar Plum, thank you. Tulikuwa tu tunaenda 3 alafu tumalize alafu tuende saa hii asubuhi.
Guys, Europe there's different ambience.
Hapana, si Bahati wa majuu.
You cannot compare the ambience of Europe, of my kitchen. Nilete hiyo ambience Kenya. You are waiting to see the beautiful Nyako. If I show you the shoes I wore day one, vile nili too dusty in Kenya. The ambience, the people, the air you breathe in, everything is different. Tutang'ang'ana na hali yetu. This is home. We have to humble ourselves. Mimi sikukuja hapa kukuwa beautiful. I didn't come here to look beautiful, pretty.
Ala, tena.
You guys are complaining, filter iko wapi? Oh, I didn't come to Africa to work hard on my look.
Tena amegeuza Kiswahili. Si amekuja ametoka kutucharaza hapa saa hii kutumeparara. Hakuna story.
How you see my breast is not my problem. Just cut the clip, go and put it on your whatever for likes and comments. Afadhali this foolish woman amejitolea to do something to the community. Hiyo ndio muhimu. Hizo zingine, mimi sikukuja hapa kutafuta mjulus. Mimi niko na nyege ya 3 years.
Aha.
Niko na nyege ya tangu nitoke Kenya. Tangu nitoke Kenya August. Me, I don't sleep with men aoya eh. Sikukuja hapa juu ya nyege. Otherwise we could be talking a different story. Ah, hapo kwa nyege nimefunga kifuli, nikarusha kifungu na huko. Nyege nimeachia Robin. Germany. Girlfriend ya Robin ndiye anachunga nyumba yangu. Yeye ndiye anahakikisha watoto wangu wamekula, nyumba iko safi. Nyege nimeachia Robin. Hakuna vile tutang'ang'ania nyege, mama na mtoto. Naomba mniheshimu.
Mimi nayo nyege siachi.
That is a decision I have made to close my kuma and do the things God wants me to do. I concentrate. Hauwezi fanya kazi ya Mungu na uko na nyege at the same time. Hauwezi. That is why Jesus Christ was not given a wife. 'Cause huyo bibi angemkona. At me with my small head with makamasi in my big car, a car that is hardly going to run on those roads for a year or two. It is going to break down.
Yeah.
Liabilities. Mnanunua liabilities, mnaringa na liabilities.
Guy.
Get the fuck out of here, Usijaribu kunisomea.
Oi.
Mi nishaona wazungu wako na do.
Kwa woza woza.
Sawa? Vile wana behave.
Hey.
Ati uko na nini? Umenunua nini? Akili ya colonizer.
Imagine Nyako hizo do zote zenye ameshika hapa kwa TikTok, ati ni mtu mwenye anashuka majua na kamkuka kwa rentals. Pigeni tu hiyo hesabu pole pole, alafu vitabu mtaniletea nini on Saturday. Pigeni, chukueni tu kitabu mpige hiyo hesabu pole pole, zile do zenye Nyako ameshika hapa, malions, mapesa zenye ameshika hivi zimepitia kwa mikono zake huyu mdhema. Nyako ni mtu sahihi ati anafai kukua Kenya ama anafai kuebaka na kamjengo kake hata kameshaisha, anaingia kama ametulia. Huyu Nyako. Nyako ni mtu sahihi wa kurent nyumba ya udu kama hii ya 45,000 na tena kaa ndani. Ayayaya. Kweli mzungu alisema opportunity comes once in your lifetime. Hakukosea mtu wangu. Ule mwenye aliandikanga hiyo opportunity comes once in your lifetime hakukosea mtu wangu. Wa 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 wa. Udem aliharibu do. Aliharibu do na mazara, akaharibu do sijui na nini. Hata angejichukulia hata keja ya mortgage huko majuu. Wa? Hey.
Germans produce cars and they don't drive them. Na barabara ya Mjerumani, the fastest you can drive is 130 km per hour. Maximum. Tafakari. And Germans will sell for you their cars that run at 200 kilometers per hour. Na mtanunua. Wajinga nyinyi. Ati niko na German machine. Look at me on the dusty roads of Nairobi. Ukiona gari inalia machozi because the roads are dusty. We, mnikome.
Sasa dust yaje? Sasa dinga ifai kukua dust.
Germans drive bicycles. They don't need that shit. Nao ndio wenye pesa. Nyinyi mko na pesa gani? Hata hizo pesa zenu zinanuka. Mimi siwezi beba pesa ya Kenya to 100K.
Aya. Aya.
Pesa imepita kwa samaki, omena, mtu mginene mutura, wa matumbo, nyama ya kondoo, nyama ya nini, kitambo pesa ina. I don't carry that money. Oh.
Aya, aya, aya.
I don't want.
Ui.
Serve me with M-Pesa.
Aya. Aya. Ndaigua ke? Nebu nimesikia. Ngojeni kidogo. Ni mimi nimesikia vibaya ama hii analysis, hii recording ilikuwa ya siku gani? 22 hours ago. Unajua nimepata hii recording nikasema sikuwa nimeisikia. Misti, kama unataka kupanda juu hebu niandikie tu up. Na kuona kwa guest my big sister. Hebu niandikie up mi pau ndio nijue. Yeah. Hii ilikuwa ya jana. Kwa nini alisema hivyo? Aiya. Hii bado ndio do yenye anataka tumchangie. Manze Nyako hapo manze umetutusi Nyako. Ina umetutusi for ina umetutusi. Imagine unakam kutoka majuu, unakam tunakuchangia. Sisi wenye imagine tunateseka kwa kasongo Nyako. Watu wanakuchangia mia mia. Januari imetukondolea macho mbaya sana. Hapa Kenya Nyako, hiyo do yenye unadharau, hakuna kitu government inatusaidia nayo. Hata we unaona vile maisha hapa vile inakaa. Hakuna kitu serikali inatusaidia nayo. Watoi wetu kurudi shuleni sisi tujue vile watarudi. Watoi wetu kuclear school fees ni sisi tujue vile tutarudi. Heri hata nyinyi mko majuu. A land of honey and milk. First world countries. At least hata labda serikali. Nasikia hata huko majuu kuzaa bado unalipwa. Alafu at the end of the day hata wezi shukuru hiyo do yenye unapata.
Bado unasema ati doo yetu inanuka, huwezi shika mpaka doo yetu. Nyako, kwani wewe ni Mjerumani? Wewe ni Mkenya ama wewe ni Mjerumani? Manzese, unatudharau mbaya, unatudharau, unatuchukua ndogo na tumenyamaza tu. Mara sijui tunaishi kwa mavumbi, hatuwezi tembea na kiatu ya white siku mbili. Oh, kununua mpaka hata gari ya maana ni wastage of money. Gari inatembea ikilia kwa sababu ya vumbi. Sa umekaa Mkenya kudu huku kwa vumbi, umekaa mkudu nini basi? Meaning hata hii foundation unafanya ni ya chocha. Kama wewe unadharau watu wenye wako, watu wenye wanakutumia do, unakuja unatuambia unalisha street kids. Hao ni watu mpaka wanakaa, yani kwa in short tuwaiteni tu chokora. Ndio hata tukiita street kids na kani kama jina hata ya, hebu tuwaite tu chokosh. Wewe unafidao machokora na unadharau wale watu wanakuchangishia, wale wanakutumia mia, wenye wanaweza jisaidia, wenye wako stable. Si basi wewe unatufunga macho, hakuna foundation iko hapa. Kama unadharau watu wako kwa vumbi, utarespect hao aje hao machokoshi? Kama unatudharau wenye tuko kwa vumbi, hawezi shika mpaka ni adu yetu. So meaning hata history ya kufidao machokosh ni ya kutufunga macho, hata wezi wa respect basi, si kwa ubaya. Ka unaweza bonga vile umebonga, basi hata urespect hao watu unaenda kulisha, unawadharau, unawaona like nothing. I think hii tu ni njia ingine basi ya kuibia wananchi. Tumeongea imetutoka. Huyu mdem anawezaje bonga hivi? Si basi aombe watu wa Jerumani mumtumie basi ma euros. Pesa zetu ni chafu. Watu wa Majamani tumeni euros tafadhali. Jili hata amenusa hapa pesa ya euro akasema tuangalie amekuwa na ka 50 euro hapo. Amesema tuangalie vile inakaa safi na nukia fiti. Zetu zimepitia huko kwa omena, kwa watu wa Busa, Mutura. Manze hapo ametuchukua ndogo lakini ni live.
A car you can barely. Ati look at me with my small head, with makamasi in my big car.
Wow. Ameban.
A car that is hardly going to run on those roads for a year or two.
Hey.
It is going to break down.
Eish.
Hmm? Liabilities. Mnanunua liabilities, mnaringa na liabilities. Get the fuck out of here, guys.
What?
Sijaribu kunisomea. Mi nishaona wazungu wako na do. Sawa? Vile wana behave.
Eh.
Ati uko na nini? Umenunua nini?
Eh.
Akili ya colonizer. Germans produce cars and they don't drive them. Na barabara ya Mjerumani, the fastest you can drive is 130 km per hour. Maximum. Tafakari. And Germans will sell for you their cars that run at 200 kilometers per hour. Na mtanunua. Wajinga nyinyi. Ati niko na German machine. Look at me on the dusty roads of Nairobi.
Eh.
Ukiona gari inalia machozi because the roads are dusty.
Eh.
We, mnikome.
Eh.
Germans drive bicycles. They don't need that shit. Nao ndio wenye pesa.
Eh.
Nyinyi mko na pesa gani? Hata hizo pesa zenu zinanuka.
Eh.
Mimi siwezi beba pesa ya Kenya to 100K. Pesa imepita kwa samaki, omena, mtu mginene, mutura, wa matumbo, nyama ya kondoo, nyama ya nini, kitambo pesa ina. I don't carry that money. Oh.
Mm.
I don't want.
We.
Serve me with M-Pesa.
Aya.
Ha!
Eh? My Lord, Mwathani, Mwathani Jesu muthamaki harũrũka na ndũgatũmane.
Nyinyi mnatupanga. Sisi watu Europe.
Yes.
You want me to look the way you want me to look. Because unafikiri umefika. Umefika nini wewe? Na unatumia token.
Aya.
That is the truth. Pesa yote
Guys, hiyo yote ni kudharauliwa ama hii ni nini guys? Huyu mdema amekaa basi Kenya kudu. Basi huyu mdema yuko genuine na hii foundation cute face. She's not genuine. Afanyi kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu hawezi kwa nadharau watu hivi. Kama sasa anadharau watu wanatumia mpaka token na machokosh wenyewe hata hawana keja. Machokora wenyewe hata hawana keja, hawana anything. Kama sisi tunadharauliwa hivi, basi huyu mzema anakuanga ameficha white. Eh? Huyu mzema basi ameficha white, ni anajua ni nini anataka. Because kama anafanya kazi ya Mungu kulisha wale street kids, haezi dharau watu, haezi dharau mpaka do, haezi dharau, haezi Susan tulia tu. Haezi dharau mpaka watu wanatumia token, wale hata hawajui token zinabaiwaje. Wako huko kwa streets, mtu wangu anakulwa na baridi. Eh? Kama sisi anatutusi hivi, sembuse hawa watu wenye analisha. Haya, ya. Enyewe hii ndio inaitwa slip of a tongue. Oh, hii ni do ya huu msee anatafuta do za watu. Mara Kenya tuko kwa vumbi, mara Kenya hatuna maji, kufika tao tunafika mpaka na 5 hours. Ati oh, mara sijui ati ametuchukua ndogo hii Kenya. Sijui magari zetu zinalia kwa sababu ya vumbi, haezi shika do ya Kenya na mkono. Haya ya.
mzuri. Lakini pesa yenu, see, I don't know how many times the government takes that money back to the bank and changes it.
Kai.
Kuna pesa nikiona hivi lazima nioshe mkono na nini? Na dumu sasa.
Mwadhani
So mnani lecture.
tena dum.
Na mtanichangia hizo pesa zenu zinanuka.
Aya.
Jua kuna pesa inanuka.
Ala tena.
Pesa yenye inanuka ni ile imerushwa kwa choo na huwezi okota tena.
Aya, amejicontradict. He.
Mtazichanga because ninazihitaji.
Aya. Amenotice amechoma ama? Amenotice amechoma ghafla binvu. Ama nyako ni chi. Amesema nini tena? Akasema aya, ama nyako ako na bipolar. Huyu amesema nini sahi sahi Gathonso? Si amesema do zetu zinanuka tena sahi tena amesema tena do zetu tena hazinuki, pesa yenye inanuka ni ya yenye imeanguka kwa toilet. Attacking while defending. Ah, hii recording si tuna ndarudisha cute face. Si yes, amesema. Ooh. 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 Eh! Oh! Ooh, goodness. Thank you. Ah, naambia riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Hey! Mzee! Mzuri babes. Hebu imagine kuona Future City katikati ya nini? Wa, hata sijaamini gai. Akimisi mnanipendanga. Asanti. We, mimi nimejiuliza wo hii ni nini? Naona tu kitu ya grey nikasema hii ni nini natupiwa? Oh my goodness. We, aki Asanteni kwa kunisapotingi. Wazi, akina wapenda Misty, akina Menas, watu wa Handat, akina Mzuri Babes, akiangaa, aki watu wa Hatmi, Team Tappers, asanteni. Eish. Aki thank you. Hata sijui niseme aki thank you. That was a surprise. What? Ghafla binvu. Nikifikiria mboka ndio hakuna tena, mboka ndio hii. Ja. Wa enyewe I serve a living God. Anyway, hey, wacheni Mungu aitwe Mungu, kuanga na roho safi. Hata ukicharazwa simama kidete. Hey, hey, thank you. Nani, hebu tusikieni tena hapa amejicontradict. He, sijaamini. We,
So mnani lecture. Na mtanichangia hizo pesa zenu zinanuka. Juu hakuna pesa inanuka. Pesa yenye inanuka ni ile imerushwa kwa choo na huwezi okota tena. Mtazichanga because ninazihitaji.
haya. Tena.
Alafu jana nimekaa kwa nini
Nani anatemanga mate chini kwa floor? Hiyo ndio inaitwa contradiction. Nani anatemanga mate chini kwa floor? Guys, ni nani, ni nini hiyo amekula akatema chini kwa floor? Ah, na vile Nyako anakuanga msafi. Na vile Nyako anakuanga msafi. Hiyo ni nini ametema kwa floor? Ai, hapana.
kwa sitting room. Sindavi ameanua manguo zangu. Sindavi told me Nyako. Sindavi, can you give me the washing detergent you used yesterday?
Watu wa Sunlight mmefikiwa. Sisi watu wa Sunlight tumefikiwa guys. Ambieni Nyako tumesema pole. Basi si Nyako achanganishe Sunlight na kadauni. Kama mi napenda dauni ya brown. Kwanza guys, wacheni niwaambie kama mnapenda dauni, endeni dauni iko na offer saa hii. Mimi hata dauni nilishanunua na hata ingine iko hapo sijatumia, bora iko on offer. Endeni dauni saa hii iko 6 something. Hata niko na receipt hapa. Hebu endeni dauni ni 6 ngapi? Endeni mkajiwekee akiba haiozi. Endeni mjiwekee dauni. Ala, I think hiyo receipt ingine nilitupa. Endeni mkajinunule. Kama nyinyi ni watu wa dauni, watu wa dauni mnajijua. Wenye mnapenda nguo zenyu zikinukia vizuri, endeni mjiwekee, wameangusha bei. Hapana, saisi 545. Tulibuy how much? Oh, dauni ni wacheni watu wa majua wajui, waliacha Starsoft. Utakwambia nini? Huko. Ni mnazitangaje fresheners? Su mzuri ni freshener. Inaitangwa freshener ama nini? Ndio hii. Inakuanga ya kuweka mna softener or softener ya fabric softener ndio hii. Amkukuwa mmeacha hii brand. Mlikuwa mmeacha Starsoft. Mlikuwa mumeacha Starsoft ama mlikuwa mmeacha yenye inaitwaje? Wenye mumeenda ng'ambo 19 twende turudi. Mlikuwa mmeacha? Mlikuwa mmeacha Starsoft.
Kuna hiyo brand ilikuja inakwanga iko poa, unaekanga tu ka kifuniko na nguo zako zinanukia poa. Sana sana mi napenda hii ya brown na ya blue inashikisha mtu homa. Ya blue iko strong but inanukianga pia vizuri but itakushikisha homa. So me I prefer this one ama ya purple lavender. Haya, si mngeambia pia Nyako anunue softener guys. Si mngeambia basi Nyako anunue softener basi, kama anasikia sunlight. Kama anasikia sunlight inanuka vibaya, si angenunua hizi basi? Ama atatuambia pia hizi zinanuka vibaya. Watu wa Kenya tuna bahati, tutakoma na hizi brand zetu. Starsoft nayo ni maji tupu. 2 liters unauziwa na 550, sasa hii kwa 550 wameangusha bei, lakini hata uwekeo kifuniko kubwa nguo inanukia huko kwa umbali. Eri hii hata ukiweka kifuniko itafanya laundry nini, maybe one load ama two loads, eh? Anyway, hebu tusikieni aerials zetu
Excuse me, the washing detergent you used yesterday, can you bring it?
guy. Oi, hatuna bahati wenye tuko Kenya. Detergent bara
So jana manguo hazikukauka, nikamwambia Singavi yangu tu kwa hizi plastic chair aweke hapo kando yangu.
pesa
Juu the house is warm, zita dry. Nasikia harufu ya nini?
Ya dumu
Hii dawa ya umbu.
guy,
Mpaka nikamwambia Singavi, jirani anapiga dumu mpaka inaingia hapa ndani. Hii dumu ya nini? Hii dumu ya iweke hapo chini.
guy,
Hii dumu ya nini? Hii dumu ya kutega umbu.
guy.
Coil, because it was very strong and it was choking me. I'm very sensitive.
Ambieni hata Nyako nowadays hatutumii coil aki. Ambieni Nyako hata hatutumii coil nowadays. Aki Nyako si anatudharau. Ambieni Nyako sahii tuko kwa vitu advanced. Akitaja kitu na mimi nawaletea. Tafadhali aki Nyako, tafadhali. Aki Nyako akitaja coil na sisi tunamletea, tunatumia nini? Aki Nyako nowadays tunatumia. Ai Nyako nowadays ametudharau. Nyako nowadays hata ndawaletea kila kitu. Oi, aki mwadhani Jesu. Ambieni Nyako tunatumianga hizi. Ambieni Nyako tunatumia hizi, alafu unaweka hapa. Oi, aki wacheni tu ni Nyako tunatumia hii, inekwa kwa stima usiku mzima, one nini, one chip per night. Eri tu ni hata leo simuanalyze na uchungu. Yaani nimechoka kumuanalyze na uchungu. Guy, tunanunua aka ka kitu unaweza unanunua 800. Unanunua 800, unaweza prefer ya bottle. Kama ya bottle iko huko sitting room, ah. Ya bottle iko huko sitting room. Aki nitamuonesha kila kitu. Naleta kila kitu mkae hapa. Na hope ako hapa na anasikiliza. Naleta ya hiyo ingine akachupa. Mulisa. Thank you baby. Leo hata na analyze Nyako bila uchungu. Tumeshatoka kwa softener. So you can prefer, watu wenye wako Kenya wanaweza prefer. So you can prefer this one. Unaweza prefer hii. Hii sasa ni ya sitting room. So unaweza prefer hii. Lakini najua kuna kwingine hakuna mbu, but kwetu kuna mbu moja moja, lazima ujinini. So hii kitu inakuja na both sides, inakuja na huku chini. Sasa huku chini ni ya kuweka hii. Alafu ukitaka kuweka hizi mosi nini zinaitangwa aje hizi? Hata sijui nitawafundisha aje. So hii kitu unatumia moja per day, unatumia tu moja na iko na ka aroma kazuri kenya kata kufanya ati ufungane mapua. So kuna hizi chips, kuna hizo na hiyo unaweka hapa, unatia, unaona kama hii Hii sasa nitaitoa nitupe. Hii nitaitoa nitupe, alafu nitaweka ndio hii. Hivi ndio inakaa. Mmeona vile inakaa? Hivi ndio inakaa, unaweka hapa ndani badala ya mosquito nets and everything. Sawa sawa. And it's very effective. Nitaenda kuoga mkono, ama unaweza tumia hii. So the disadvantage ya hii, ukiiwacha kama sasa for example nisahau mimi mwenyewe kuzima, watoto maybe wameenda kulala alafu nimesahau kuizima sitting room, utapata itaendelea kuisha. Sasa hii ndio inakuanga na disadvantage. So a lot of people tunatumia hii because hii ni ya 30 days, 30 months per day moja per day moja per day. Sa ile inaisha tena unaenda. Na kuna other brands, si hii Moskill peke yake, kuna other brands mnaweza enda kuangalia supermarket. Kuna brand yenye nilikuwa nayo, I think nilitupa box yake, ningewaonesha. So hope nime educate wale watu wako majuu tafadhali. Watu wenye wako ng'ambo, akina Mzuri Babes, hope nimewa educate. Nowadays hatutumii coil. We do not use coil. Sawa sawa. Thank you. Hope Nyako, kama Nyako pia mosquito zinamuuma, anaweza enda kununua. Hii kitu inatoka 800, 850 kulingana na place yenye uko, maybe 1000. Alafu anaweza nunua hii ya maji ama anunue hii yenye iko hapa ndani. So mi bedroom yangu natumianga hii yenye sio ya maji. Hope nimemueducate aki, kwa sababu aki mosquito coil kweli Nyako. Nyako mosquito coil kweli. But ni sawa tu. Hope nimemueducate. Labda pia yeye mahali yuko anakuliwa na mbu, anaweza tumia hizo, very effective na hazitamfunga kifua. Haya. Ama anaweza nunua pia mosquito repellents. Yeah. Yenye natumianga brand ya hii, natumia Mosquito. Natumia brand ya hii. Umeiona nani? Anaitangwa nani? Natumia hii brand. Mwenye ameniuliza natumia brand gani, naweza tumia brand ya maji hiyo, ama unaweza tumia hii yenye nimekuonesha. Eni. Alafu hii ukiiweka inanukia pia poa. So mnaweza try, mnaweza screenshot mtry. Very effective. Hakunanga hata mbu hata kamoja, hata ile inakupitianga tio nywi nywi nywi, kwanza zinaangukanga, inaanguka tu rr, rr, kama kuna kaumbu kanazunguka. Not only mpaka mbu, hata nzi. Not only hata mbu peke yake, hata nzi inafukuza each and every nini zote. Hakuna hizo sijui zile zinaitangwa fruit flies ati nini. Yaani inafukuza tu dudu tuote twa kupeperuka. Aya, anyway, hope nimemueducate. Atutumii mosquito coil.
When it comes to smell. Sitaka kaambia jirani anapiga dumu inaingia kwa dirisha. Nikamwambia huyo jirani amepiga dumu mingi imeingia hapa ndani cause it was
Mwadhani. Doom joined. Inafukuza mpaka inzi.
smelling dumu sas ile ya kuua mosquito.
Inafukuza inzi.
Nakaa hivi kidogo. The smell is getting stronger and stronger and stronger and stronger. Before I realized, kumbe ni washing detergent used.
Mwadhani.
Inanuka dumu. Hapa.
Na Nyako achunge sana because hiyo kuoneshana brand. Hiyo kuoneshana brand inaweza cost Nyako vibaya sana. Next time asijaribu jinga kama hii. Hivyo tu ndo nimemwambia. Nakwambia Nyako unakuanga naive. Vile tu unasema unakuanga naive. Vile tu unasema unakuanga naive. The moment unaonesha na brand, I wish hata ufunike hiyo jina Sunlight.
Tugezingi ni Sunlight, ama tu ungewachana hata kutuonyesha kama ni Sunlight, kama ni Omo, kama ni Persil, kama ni Tos, heri ungewacha because utajipata mahali pabaya my friend. One day wanaweza kakusuu. Na ninakwambia kampuni kama hizi zikikusuu utashtuka. Because hii ni kuharibia brand ka nini? Hii ni kuharibia kampuni market. Huh? Ati pau reviews are allowed. Reviews are allowed. Ni sawa.
Guys, Europe is different.
Ni sawa. Nimekubali na wewe.
This is the
Na vile nakimbili mi wacha we heri wewe unasema unapenda hiyo lavender. Any detergent bora iko na offer. Bora iko na offer na si tos. Mimi nakimbia. Me I love Sunlight, I love Omo na Ariel na Persil. Those four brands. Bora tu yenye imeangusha. Na wacheni niwaambie kwanza, msidanganywe na mtu. Matajiri ndio wamebaki wakiangalia brands. Sisi wenye hatuna brenyo siku hizi hatuangaliangi hata brands. Hivyo ndo nimewaambia, mchukue muipeleke mali mtaipeleka. Nowadays sisi hatuangaliangi brands. Aki, mimi wacheni nijiondoe pande ya mabrand. Bora iko na offer. Mimi nimewaambia bora iko na offer. Kama ni mchele Sunrise ya package ya orange ikiwa na offer 13.99 nachukua. Kama ni CIL iko na offer 12.99 na navuka na hiyo rice. Na kuna ingine inajitangaje Amana. Kuna rice ingine ya package ya blue inakwanga Quickmart pia inashukanga bei 9.99 kwanza hiyo 5 kg na kimbililianga hiyo inakwanga inatoka moja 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 moja, yani raundi tuliachanga kukwambili. Wacheni matajiri wako. Hata sahi pali kona ofa, ni vile tu niko na rice. Hata sahi pali kona ofa. Hai.
cleanest money I have from Kenyan money.
Maisha Kenya.
Mpaka niliweka the cleanest. Hmm? Hii ni safi. Hii bado hii inanuka kama pesa. Hizo zingine omena, matumbo, waru, mpaka unashindwa hii pesa nitaishika aje? Eh? This is the cleanest money I have. Na ndio imebaki kwa wallet yangu. Only this one.
We oneni vile do ya Kenya inashikwa na vile anaambiwa amekujia mpaka kutoka Germany.
Inanuka matumbo, omena, samaki, inapita Bama, alafu inapita huko kwa matumbo, alafu inarudi kwa mama mboga, alafu inapitia fundi wa viatu, alafu inapitia sijui nani, eh? Hey. Wanafaa kuchange hizo do. Hey, guys. What I'm saying, is it true or false? Kitu ninasema.
We nikuulize guys, mkitembea hivi uone dhao imechoka, 1000 imechoka, imejikunja, utaiacha ati because imejikunja kunja? Ukitembea tu hivi ukutane na dhao chini, which is impossible nowadays, hiyo tu ni kuota. Upatane na dhao imejikunja, maybe imekanyagwa kanyagwa, utaiacha ama utaichukua uipepete vumbi? Utaiacha ati because iko chini ama because? My friend Nyako, wewe endelea kuangalia do vile inakaa. Sisi hata hiyo hatuna shughuli by the way. Eh? Hatuna hiyo shughuli ya do kama ni mzee ama si mzee. Mi kitu Nyako ananishangaza nayo, akona nguvu. Hata mimi mzuri babes pia mi siwezi acha do. Uko na Msee akona ana observe vitu petty petty kama hizo, huh? Hiyo labda yeye ikuwe trap, mtu wangu Alice Johnson. Ukiona msee anakaa hivi chini, hebu imagine chess, piga hii hesabu, unakaa hivi chini, unaanza kucompare do ya Germany na ya Kenya. Nani ako na hiyo shughuli chess? Kama si idle mind. Yani mimi nianze kucompare tiniadu, ati angalia vile hii dhao ni mzee, angalia hii dhao ni mpya. Mi bora inafanya kazi, bora inaweza buy kitu ina buy. Mimi hata ikika kwa pasi yangu mimi sina shida. Hata ikae kwa pasi, ikika mzee aina gani, mpaka ile imewekwa cell tape, mimi hata siwezi shughulika. Huyu mdema pia ako na tupetipeti things. Ati amebaki na dhao moja yenye na kampia mpya. Ati hawezi shika do ya Kenya because imepitia sijui kwa omena sijui wapi. Ayeya, Nyako akona wera mbaya.
Yaani unakaa hivi pesa mpaka ni kama mkono inanuka bangi, unashindwa ai,
Thank you Chess. Ai.
si ni ukweli?
Huyu ako na wera mob sana.
Hebu tucompare na pesa za wazungu. Guys, money makes circulation in every country.
Ai. Ai.
Every country, money makes circulation.
Thank you Chess for the heart me.
But the government must look to it that the notes are recycled.
Tinted, thank you.
Because easy dough, pia you can get sick.
Yeah. Ai.
If you touch them, usahau kuosha mkono, ukule.
Ai.
You can get sick through hizi pesa. Do you know that?
Na si kwa kibanda si tunapatiananga do na tunaenda nalo. Si sisi tunapatiananga do, mi hata sina ama mi ni ufala mob niko nayo. Ati ukishika, yes I understand hapo kuna ka hygiene, hakosei hapo kidogo, tutampatia ukweli yake. Kushika do unaweza oga mkono, lakini ni wangapi wanakumbukanga kuoga mkono? Ni wangapi wanakumbukanga kuoga mkono? Jili mimi hapo kwa kuoga mkono, kusema tu kweli mimi hata sikumbukangi, munitoe tu nje. Gibbs, thank you. Ni wangapi mkishika do mnaoganga mkono? Nataka kuona wale watu wako na OCD. Kwa sababu manzee mimi munitoe kwanza hapo haraka upesi. Na si kwa ubaya. Mimi hata naweza shika do nipatie mtu wa miwa chwani na niendelee kukula hiyo miwa. Naweza patia hata msee wa miwa chwani na nishike tu hiyo miwa na hiyo mkono nimepatia na tu hiyo chwani niendelee kukula hiyo miwa na hiyo. Wangapi mnaoganga mkono? Ati sijaisikia money transmitted disease. Ayai, hamtaki kuinua mikono? Hakuna. Ni Nyako peke yake akishika niadu anaoga mkono. Utaoga mkono mara ngapi? Utaoga mkono mara ngapi kwa siku? Hey.
So it is the responsibility of the government to make sure wana recycle hizi do.
Hey. Aya.
That is my observation. That is my honest. I prefer to handle M-Pesa than cash.
Aya.
Because when I came from Germany, I had to handle cash. I only had euros. Sikuwa na M-Pesa. Hizi M-Pesa niko nazo ni zenu. Nyinyi ndio mmeweka hapa. Me, I only had hard cash. Because I had to change the euros I had into Kenya shillings. So from hiyo pesa nilipewa, I changed like 140K cash. And I was like, we, kuhandle hizo do zilikuwa ngumu. I'm thankful zimeisha, imebaki tu one. Lakini hizi pesa zinaweza kukuletea nuks.
Yeah.
Weka pesa kwa M-Pesa. Hizi pesa za karatasi kuna vile ziko. That is my observation. That is my honest observation. Na sitaki pesa ya karatasi kwa mfuko yangu, sitaki.
Aya. Yeah. Tumesema pole.
Ambieni Nyako tumesema pole. We, mwadhani.
That is the discipline Kenyans need. Kenya sio mtu wa kucheka na yeye. Kanjo is doing marvelous. Beautiful. The pressure they are putting is having effect on the discipline of Kenyans on the roads. I can tell you, it is paying. Zimba, Zimba, what you want from me? I'm in my country. Get off my face. You don't see me in my country shouting. Hey. Zimba kwa hapa kwa guest. Huyu Mzimbabwe anataka nini kwa?
Nyako, why? I'm just came in to say hi to why do you No, Nyako, sometimes you need to listen.
What do you want?
What if I want to send you money because you look poor? Eh? What if I want to send you money? The way you look poor, why are you talking?
How much?
Texting you?
Ati Zimba anaambia Nyako ati anakaa maskini. Akizimba. Hebu ngojeni tusikilize Zimba tena. Ah, Zimba unibamba. Ah, Zimba unibamba guys.
See me in my country shouting.
Sikia Zimba.
Hey.
Hello.
Zimba kwa hapa kwa guest.
Ehe. Hapo Zimba.
Huyu Mzimbabwe anataka nini kwa?
Nyako, why? I'm just came in to say hi to why do you No, Nyako, sometimes you need to listen.
What do you want?
What if I want to send you money because you look poor?
Eh.
Eh? What if I want to send you money? The way you look poor, why are you talking?
How much?
Texting you? Eh? How much?
How much you want to send?
How much is morning after pill? How much is it? Morning after pill and the price of a condom.
Do I look pregnant? Do I look pregnant?
No, that's the question because you're asking when somebody, a beggar is not a chooser. I ask you the question, how much is morning after pill in Kenya?
It's only, it's for free. The government gives it for free.
They don't give, they don't sell there.
What?
You look good in your country. You look good.
Yes.
Why can't you stay there? How is Kenya?
Thank you.
Are you in Nairobi?
Kenya is, we are very fine. Yes, I'm in Nairobi.
Now you look poor. That place doesn't suit you, Nyako. You look.
What do you want to do?
I just miss your closet, the way you show your closet, how you hang your pants, your boobs when you put there, your destiny, now you put them there.
Zimba, I am not here to show the beauty of what I have. I am here to share my heart with my people.
Now listen, I just listen, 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 there's something I want to tell you, Nyako.
That is why I'm in Kenya, okay? I don't care how I look.
Pay attention sometime because the problem is too much.
Yeah, tell me. I'm listening.
I was coming from, you know, Melinda's life. I just came there.
Yeah.
Yes. So what happened was I was very shocked.
Yeah.
There's a video I came across. Melinda, you need to see the doctor. She switched off her comment section because the child is a head boy or headmaster. I don't know why. Yeah, the child of Melinda.
Huh?
Yeah, the child was born as a headmaster or head boy. So I asked him, maybe she went during labor, Melinda went harder because that headmaster was shocked. You know, Melinda.
I'm not going to be part of that communication. That is so low. We don't do that. We don't talk about children, Zimba. We don't do that.
Akizimba.
No. Zimba, you don't bully babies. You don't do that.
Akizimba uangaje.
I don't allow that. No.
Hapo Nyako akaangusha Zimba, tunaenda kumalizia guys. I think hata tumemalizia. Aya, fanyeni hivi tafadhali guys.
Euro.
Nyako amekosana na Deno. Sijui kama mnajua Nyako amekosana na Deno. Mnajua?
Alafu, jana,
Mnajua? Mnajua Nyako amekosana na Deno, ule mjama mwenye anamniningi. Haya, na ndo nataka kuwawekea recording. Sawa? Amekosana na Deno na Deno ameenda zake kinyama.
how did you meet him?
Ameenda zake kinyama. Ngoja nione. Haya, Nataka kuwaweke hiyo, alafu tutoke hapo tukimbie kwa nani? Tukimbieni kwa Arwa kama commercial break. Sawa sawa, tutakimbia kwa Arwa kama commercial break, alafu tuingie Magitacha. Kai, kwani bloggers hawakurekodi hiyo live ya asubuhi? Mungu wangu wa Israeli. Hebu tuende kwa Shooting Star, kama hawakurekodi ndatumia yangu, alafu nita delete tu. Sometimes nataka kuona kama ilianza, kuna mahali ilianzia. Nataka kuona mahali ilianzia. Kama hakuna mahali ilianzia, ndawawekea yangu so that muweze kusikia.
Ni kubwa kidogo. Na unafua na viatu, si maji itaendea viatu. Filter wewe. Bora, I don't want you to be my boyfriend. Yes. Na bora wewe ndio umekuja kwa filter yangu. I'm not looking for you to be my boyfriend. Na bora wewe unaishi kwa vumbi.
Aya,
Maisha yako yote umespend kwa vumbi.
aya,
Hiyo ndio tofauti yako mimi na wewe. I'm very sure your eyes are very red juu ya vumbi, eh? Utanikoma.
aya, comment section,
Filter yangu imekukosea nini?
comment section, mtakoma.
Watu wangana mauchungu. Kwani wale watu huwa wana present news huwa wanakaa hivyo? Kama sio lighting, makeup and what not. Huwa wanakaa hivyo. Msitulete, tuko media, sawa? Tuko media. Filter yangu unaitakia nini ati filter wewe? Kwani mimi ni nyanyako? So we cannot live peacefully online. I am not 20 years old. I'm not 20. My son is 20. I am not 20 years old. If you expect me to look like a 20-year-old, utangoja sana. Utadinywa na nani Kenya? Juu nimekuja kudinywa. Nimekam kudinywa. Hiyo ndio kitu imenileta.
Nyako wachane na hiyo foundation. Otherwise, wacheni niwaweke recording yangu. Nyako wachane na hiyo foundation. Kwani hapa kuna mtu amenitumia ati duvet cleaning. Siku record sana because nilimpata amesha anza anza.
You don't treat your friends harshly. Ningemtreat vizuri, tungeachana vizuri. Lakini ako na madharau Promax na hana chochote.
Deno huyo. Guys, Deno wameshakosana na Deno.
Mumeona vile ana behave hapa? Vile ana shout. Ati anataka uona mimi. Anatie mtoto wa 25.
Ebu niwache kuwachezea recording kabla sijawaambia. So guys, so mi nimeamka tu hivi, nimetoka kwa kitanda nikaenda nikanyora, nikasikia lazima nirudi kwa bed kidogo nilale kama 30 minutes hivi. Kuenda kwa sababu mchina alituroga. Nikasema sasa nimeshaamka kweli narudi kulala. Nikasema mi mbaya mbaya, kwani iko nini sasa? Kama mchina alisemanga tutakuwa tunamfanyia kazi mpaka siku yenye tutadedi, labda hii app iende, Mimi huyo kwa TikTok, boom, nikiwa na gwanda langu la kijeshi jilisimu na wachanga zikiwa kwa gwanda la kijeshi, ndio nikiingia tu hivi naingia kwa wale watu tumeblokiana ama nimeblock, lakini lazima ni need chai kwao. He, kuingia kwa Nyako nasikia Nyako ana rant. Nasikia Nyako ana rant. Ati inasemekana Deno alibia Nyako do. Deno nasikia alibia Nyako do. Sijui alimuibia 100 euros. Na sasa Nyako akiwa kwa bedroom yake alikuwa anaongea na Sindavi. Akaambia Sindavi, Sindavi, mi nasikia ni kama nimechoka na huyu Deno na sioni kama atamanage foundation because hata kubuy bundles hajui, hata kufanya nini hajui, kila kitu ni kuenquire kila kitu kwa Nyako. He, kumbe Deno na yeye alikuwa amesimama kwa mlango. Alikuwa amesimama kwa mlango, akasikia Nyako akimsengenya na Sindavi. Akamwambia mimi huyu jamaa atatoka, atakuwa ananimanage hii foundation, labda tuko tu mabeste, anakam ananitembelea, anakam ananitembelea, alafu anainua. Kumbe Deno kalikuwa hapo kwa mlango. Oh, ilikuwa Joy, Joy, oh, Joy girl, sorry Joy, yeah, Joy girl. Kumbe Deno alikuwa hapo kwa mlango akisikia Nyako akiongea na Joy girl. He, nasikia kakafungua mlango na maasira gwachacha. Akaambia Nyako, du hivi, nipatie do zangu, mi nataka kuenda kwetu, sijafukuzwa kwetu. Nipatie do yangu, mimi sijafukuzwa kwetu. Lakini Nyako alikuwa ameanza kuchoka na Deno ile siku alikuwa anamuuliza ile so story ya do. Si nimewawekea hapa recording Genevieve? Si nimewawekea recording ile siku aliuliza Deno, hapa pamebaki do ngapi? Hebu kwanza turudishe hiyo recording jili hatuchokangi na recording moja. Na msiniume, najua nimewachezea hiyo recording mara kadhaa. Msijaribu kuniuma, nataka tu niwaoneshe mali Nyako alianza kuchoka na Deno. Nyako alianza kuchoka na Deno hapa.
Betty,
Nyako alianza kuchoka na Deno hapa, wadau wangu. Copy your recording. Sijaribu kunifanyia hiyo ufala sahi. When I need that recording like never. Jesus Christ. Hapa.
umewacha do ngapi hapa? Cause watu wana reverse hizi do.
Haziwezi kuwa reverse kama nimesha
Walianza kuchokeshana hapa.
Uliacha do ngapi hapa?
nimetuma 13, nimeacha like 100.
Eh. Jesus Christ. Uliacha 100 hapa na niko na 14,000 hapa.
Si nimetuma huko kwingine 13 kwa hiyo namba ingine.
It costs money to transfer money.
Yes.
Eh.
It's not free to transfer to another number, it costs money.
So umeacha do ngapi hapa? 900. Ndio hiyo pesa ilishatolewa, wameirudisha.
That hot mom nisaidie na heart me.
Hiyo so. Si ndio hii? Walishatoa. Ngoja. Wait.
Na hii ndio nimetuma.
Kuna mali wametoa hiyo do 815. Si ndio hii wameirudisha? Walishatoa. So pesa inarudishwa ndio unaulizwa. Hizi ndio gani? Inakuwa withheld. So wacheni nikatafute tiro. Wacheni nikatafute.
So Deno akasema tio Nyako ako arrogant towards yeye, haoni kama anaweza kaa na Nyako because kuna vile Nyako anamtreat, kuna vile Nyako anamshautia. Naye Nyako akakama akasemaje hapa kwa mtandao, nani amjui? Nani amjui? Nyako anakuanga arrogant kila wakati, nani amjui? Unanielewa? Ati hey, kwa nini mtoi ananiambia ati oh, mimi niko arrogant towards yeye? Hapa hivi mimi nakuanga arrogant karibu watu washanizoea nakuanga arrogant sana. Wauliza swali nyinyi kabla tuanze kucheza hizo nini za Nyako. Mnakubali na Deno kuishia ama? That what mom Victoria Raise Deras, thank you. Mnakubaliana na Deno kuenda ama mnaona angevumilia?
Mnakubaliana na Deno kuenda ama mnaona angevumilia vumilia? Eh? Deno, who is Deno? Deno ni mwenye alikuwa anamsaidia saidia yule kijana mwenye alimpeleka kwa mganga Tali. Deno ni ule kijana mwenye alipeleka Nyako kwa mganga Istonye. Umemjua Susan? Susan Dana. Umemjua nani mwenye alipeleka Nyako kwa mganga? Bado Nyako vile alienda akadanganywa story ya mganga, bado vile alirudi Kenya akashikana na huo kijana. Kijana huyo wa 25 years. Sahii wamekosana. Thank you, Susan. Eh? Mumemjua? Kwani wangapi hawajui Deno? Mumemjua? Eh. Angekula kula do. Wangapi mnakubaliana na Deno kuenda? Thank you, Susan. Watu wangu. Ndio huyo Nyako wenyu.
Don't treat your friends harshly. Ningemtreat vizuri, tungeachana vizuri, lakini ako na madharau Promax na ana chochote.
Thank you, she.
Mumeona vile ana behave hapa, vile ana shout ati anataka uona mimi, anatie mtoto wa 25. Tunapigania nini in the first place? What are we fighting about?
Sina sawa polisi wa Buruburu, nikizipata ndakusukumia.
Tunapigania nini? There is nothing to be fought about.
Tukizipata tutakusukumia polisi wa Buruburu.
Mimi hiyo ndio imepotea. I don't care. I still have money to take me mpaka next week. Nirudi nini kwa watoto wangu.
Nyako awachane na hii foundation. Nyako awachane na hii foundation, hata imemfanya mpaka kahoreka, imemfanya mpaka kabit. Nyako wachana na history ya foundation, hii itakumaliza. Hii itakutia kwa depression. Hii itakupatia mambo mingi. Hata utawahi kula mdishi ifike kwa tumbo kama imesettle. Wachana na, utakuwa unakula food kabla ifike kwa tumbo ishakuwa mpaka maji. Hizi vitu zitakudrain kwa sababu at the end of the day at least umeshakasikilia. Watu ni kama wameshachanuka. Mfuko wameamua raundi hii. Wameamua raundi ni kushikilia doo zao. Unanielewa Nyako? Wameamua raundi mtumba. Mtumba baby. Mtumba. Bahati mbaya huyo. Achane tu na hizi risto. Hata akirudi amake sure ameuza hizo majiko na masufuria, akuje hapa tutap the screen. Ile do yenye anapata anajua ndio hiyo do. Atakuwa naunganisha do ngapi huko Germany ya kulipa hii keja 45,000 na hakuna mtu anaishi 3 bedrooms. Hakuna mtu anaishi kwa hii keja ya 3 bedrooms, atakuwa anailipia ya nini? Ya Kinarwa ni sahi after hii. Hizi recordings ni mbili peke yake mtu wangu. Hizi recordings ni mbili. So tulia.
Tunapigania nini?
Thank you, Suzanne.
Hiyo wameanza kwa compound. Hapa ni kwangu because I've rented the place. Amenipita kama gari sijui ya miraa. Namuuliza unaenda wapi? Hapa ni kwangu. Ulishaenda ni nini? Usi amerudi wo. Imagine hata mngejua ameenda. Ni yeye amerudi wo. Amngejua ameenda.
Suzanne. Thank you for the donuts.
Alafu ananipita hapo kama gari ya miraa. Namuuliza unaenda wapi? Documents zangu ndio hizi hapa, niko nazo. Tangu jana pesa ipotee, natembea na hizi vitu. Si ndio hizi hapa? Tangu jana ni notice do zangu zimepotea. I've been working with this thing, with my documents. Because now I trust myself. Hii story hata haingefika hapa kwa TikTok. Haingefika.
Juu nilimwambia mi historia so hii ya do imepotea, sitaongelelea because it's not worth talking about.
Nyako utazidingi kuibiwa because you don't, yani you don't want to learn. Nyako, shida yako unataka ngo spoon feediwe kila kitu. When it comes to M-Pesa, haujui kutumia M-Pesa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.